Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa auladana wal muslimina ajma'in. Bismillahir rahmanir rahim. Idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina ittaba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Fa amma alladhina kafaru fa u'adhibuhum 'adhaban shadidan fid dunya wal akhirah wama lahum min nasirin. Wa amma alladhina amanu wa 'amilu salihati fayuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Dhalika natluhu 'alayka min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Inna mathala Isa 'inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarin. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka minal ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'alal kadhibin. Inna hadha lahuwal qasasul haqqu wama min ilahin illa Allahu wa inna Allaha lahuwal azizul hakim. Fa in tawallaw fa inna Allaha alimun bil mufsidin. Tunaondokea kwenye aya nambari 55 leo. Allah anatusimulia wa idh qala Allahu, kumbusha ewe Muhammad katika kitabu hiki aliposema Allah kumwambia mtume wake Isa, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ewe Isa, mimi nitakutawafisha na nitakunyanyua kwangu, wa mutahiruka min alladhina kafaru, na nitakutakasa kwenye hayo waliokusingizia makafiri, wajailu alladhina tabauka, na mimi ni mwenye kuwajalia wale waliokufuata wewe kwa dhati, walioshika kile nilichokuelezea, nitawajalia hawa fauqa alladhina kafaru ila yaumi alqiyama, watakuwa wako juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Thumma ilayya marji'ukum, halafu nyote nyinyi marejeo yenu ni kwangu. Fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun, mkirudi kwangu ninakuja kuhukumu baina yenu kwenye yale ambayo mmekhtilafiana. Leo tunaondokea kwenye hiyo aya. Wa idh qala Allahu, kumbusha ewe Mtume Muhammad katika kitabu hichi Allah aliposema, alisema Allah kumwambia mtume wake, ya Isa, ewe Isa, inni mutawaffika, mimi nitakufisha. Hapa kuna hitilafu ya tafsiri baina ya watu.
Na wengine wanabishana alikufa hakufa. Sasa nini maana ya tawafu, mutawafika? Lakini tafsiri ninayotumia mimi, Shekhe anasema idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Kumbuka Allah aliposema kumwambia mtume wake Isa, mimi nitakutawafisha na nitakunyanyua kwangu, nitakuondoa hapo ardhini nikunyanyue kuja kwangu. Yani Allah alimwambia Isa baada ya kufanywa zile njama na maadui zake za kuwa akamatwe akashtakiwe mahakamani, na hukumu ilishapangwa kabla hajafika mahakamani, asulubiwe, hatakiwi kuwepo katika dunia. Na mwenyewe Nabii Isa alijua mpango huo, akaomba sana na kunyenyekea kwa Mola wake anusuriwe na hayo walioyapanga maadui zake. Kwa hiyo jawabu ya maombi yake kwa Mola wake, Mola wake ndo akamjibu hivyo, inni rafi'uka ilayya, mimi nitakunyanyua, nitakuondoa hapo ardhini uje kwangu. Sasa tuufia, wengine wasema alifariki kama wanavyofariki wengine, na tuufia, wengine wasema Allah alipozi maisha yake, kuondoka hapa mahala ambapo ndo pekee panapo maisha akapelekwa mbinguni, ni kwamba kama uhai wake umeakhirishwa, hajafa. Allah anajua kamuweka huko kwenye mazingira gani, lakini siku zake za kuishi duniani zimeishia pale alipoondoshwa. Umri wake aliopangiwa kukaa duniani haujamalizika, atarudi tena. Kwa hiyo ndo maana nikasema hapa kuna kauli nyingi, lakini sisi tunaenda na ile tafsiri iliyoko hapa. Idh qala Allahu, aliposema Allah, ya Isa, ewe Isa, inni mutawafika, yani inni rafi'uka ila samai, nitakuondosha hapo ardhini nikunyanyue uje mbinguni. Na si kama Allah ana mahala maalum ndo anapoishi yeye au ndo alipo, kwengine haonekani. Lakini masala ya kiutawala kama mnavyofahamu, kuna mambo ya sehemu ambazo ndizo zinazotunza kumbukumbu za kiofisi na mambo mengine. Tumesoma mara nyingi kwamba kuna Lauhul Mahfudhi ambayo iko huko kwenye arshi ya Allah, mbingu ya saba. Alafu tukaambiwa kuna kituo kinaitwa Baitul Maamuri, kuna kituo kinaitwa Baitul Izza. Hivi ni vituo vya kiutendaji kwenye ufalme wa Allah, na malaika huwa wanatembea mote humo kutekeleza majukumu ambayo wanapangiwa. Kwa hiyo wakenda Baitul Izza wamekwenda kwa Allah, wakenda kwenye Sidratul Muntaha wamekwenda kwa Allah, wakaja kwenye Baitul Izza wamekwenda kwa Allah. Ni sehemu ambazo kama kwa mifano yetu sisi ni ofisi za kiutendaji, lakini Allah yuko kila pahala, anajua kila kitu na anaona kila kitu. Kasema tu atamuondosha ardhini ampeleke mbinguni. Inni rafi'uka ilayya, yani inni rafi'uka ila samai, mimi nitakuondosha hapo ardhini nikupandishe mbinguni. Maana ardhini ishakuwa kwake yeye balaa, pana watu wenye nguvu hawamtaki, hawataki fikra alokuja nayo, na hakuwa na nguvu ya kijeshi kwamba tuseme aambiwe basi pigana vita. Hakuwa na wafuasi wa hivyo. Watu waliomwamini walikuwa ni wachache, lakini yeye kaonekana ni maudhi, ni kituko, ni tatizo. Watawala waliokuwepo wakati huo wakaamua wamuue, lakini siku zake za kufa bado hazijafika. Allah akafanya maamuzi yake, akasema nitakuondosha ardhini, nitakupeleka mbinguni. Inni rafi'uka ila samai, mimi nitakunyanyua kuja juu mbinguni. Thumma mumituka baada stifaika kamil, Halafu nitakuja kukufisha wakati wako wa kutimiza umri kamili wa kuishi utapofika. Kwa sasa ninakunyanyua uje mbinguni, lakini kwa sababu kanuni ya maisha imeandikwa kullu nafsin dha'iqatul maut, wakati wako wa kufa ukifika ndo nitakuja kukufisha. Umri wako kamili uliopangiwa kukaa duniani utakapokamilika ndo utakufa, lakini hufi kwa vitimbi vya watu. Baada stifaika kamil ajaluka, baada ya kutimiza muda wako wa kuishi kamili uliopangiwa ndo utakufa, lakini hufi kwa hii mipango na njama walizopanga maadui zako. Walmaqsudu, na makusudio ya maneno hayo, bisharatuhu, hii ni bishara kapewa baada ya kuomba. Amepewa bishara na aliyemuomba Mola wake, binajatihi minal yahudi, kwamba ataokolewa na shari na vitimbi walivyovipanga Mayahudi dhidi yake. Warafaahu ila samai saliman duna adha, Allah alimuondoa duniani akamrufaisha mbinguni akiwa salama, hajaguswa na maudhi yoyote. Sio kama wanavyosema walimpiga wakamsulubu wakamuua. Hakupatwa na maudhi yoyote, Allah akamnusuru na kila maudhi. Kaomba, dua yake imesikilizwa na Allah akamnusuru na vitimbi vya maadui zake. Qala Qatadatun, amesema mwanachuoni Qatada, hadha min almuqaddami walmuakhar. Sentensi iliyopo mbele yetu iko katika utaratibu wa kitu kilichotangulizwa ambacho kilikuwa kiwe mwisho kikatangulizwa mwanzo, halafu kile cha mwanzo ndo kikaja kikatajwa mwisho. Ni mbinu za kilugha. Takdiruhu, maneno haya yanakadiriwa, maana yake ni kwamba inni rafiuka ilayya, kwanza nitakunyanyua uje kwangu, yani atoke ardhini aende mbinguni. Thumma mutawaffika baada dhalik, halafu ndo nitakuja kukufisha baada ya hapo muda wako ukifika. Kila mmoja akishapangiwa atakaa ardhini kwa muda wa miaka mingapi, na alichoandikiwa hakitokuwa tofauti na alivyokadiriwa. Kwa hivyo kuambiwa inni mutawafika, imetajwa tawafu mwanzo, halafu warafiuka ilayya, anasema hii ni mbinu tu ya kilugha katika fani za lugha, balagha hiyo. Nitakunyanyua kwanza, halafu muda wako ukifika na wewe utakuja kufa kama wanavyokufa walio hai sasa. Kila kilicho hai sasa ni uhai wa muda, unamaliza kwa kifo. Waqad dhakarahu Tabariyu, haya maneno tunayoyasema ameyasema Imam Tabari vivyo hivyo. Faqala, akasema, waqala akharuna, wanawachuoni wengine wanasema, maana dhalika, maana ya maneno hayo, inni mutawaffika wa rafiuka ilayya, idh qala Allahu, maana ya idh qala Allahu ya Isa inni rafiuka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Ewe Isa, maana yake anasema shekhi mwingine, maana yake anasema ya Isa, ewe Isa, inni rafiuka ilayya, kwa sasa mimi nitakunyanyua hapo uje kwangu. Wa mutahhiruka min alladhina kafaru, na nitakutakasa na haya wanayokusingizia makafiri. Weshasema mengi, wameandika mengi, wanafundishana mengi ya uongo, lakini mimi ni jukumu langu kukutakasa dhidi ya yote wanayokusingizia. Wa mutawafika baada inzali iyaka ila dunia, nitakuja kukufisha baadaye, baada ya kukuteremsha tena duniani, kuja kukamilisha umri wako na muda wako na majukumu yako. Kwa hiyo ataondoshwa kwanza ardhini, maana si mahala rafiki kwake, na yote hayo yako katika mipango ya Allah kwa uwezo wake. Atakaa kwa muda mbinguni, baadaye atakuja tena ardhini aje amalize majukumu yake. Akishamaliza majukumu yake na umri aliopangiwa, ndiyo atakuja kufariki kama wanavyofariki wengine. Bado hajafariki.
Hiyo ndo maana yake. Wa mutahiruka min alladhina kafaru, na mimi nitakutaharisha, nitakusafisha kutokana na hayo waliokupandikizia makafiri, wapinzani wako na wapinzani wangu. Yani wa inni mukhlisuka min sharri ashrari, mimi nitakutakasa kutokana na shari za hawa viumbe wabaya, viumbe wa shari. Alladhina aradu qatlaka, ambao walitaka kukuua au wanataka kukuua. Qala al-Hasan, mwana wa chuoni Hasan al-Basri amesema, taharahu Allahu al-yahuda, taharahu Allahu min al-yahudi wan-nasara, Allah amemtaharisha mtume wake Isa kutokana na Mayahudi na Manasara. Mayahudi wamempinga na ndio waliotaka kumuua. Manasara wao wanasema wamempenda, wakamtukuza kupita kiasi na wakampa sifa asizostahiki. Kwa hiyo wote wamekosea. Allah atamtakasa kiumbe wake huyu kutokana na walioyafanya wote. Hao waliosema wamemchukia na waliosema wamempenda, wote hawakumtendea haki. Kwa hiyo Allah ndiye atakayeweka sawa mambo. Ukweli uko hivi na sivyo walivyosema hawa wala sivyo walivyosema hawa. Allah ndiye atakayetakasa akaweka wasifu sahihi wa mtume wake Isa alayhi salam, kama aya hizi tangu mwanzo tulikotokea zinavyoelezea. Nitakutakasa kutokana na walioyafanya hawa makafiri, yani wa inni mukhlisuka min sharri al-ashrari, mimi nitakutakasa kutokana na shari za hawa viumbe wabaya. Alladhina aradu qatlaka, ambao walitaka kukuua. Qala al-Hasanu, Hasan amesema taharahu min al-yahudi wan-nasara wal-majusi wa min kuffari qaumihi, Allah amemtakasa na kila aina ya makafiri, kuanzia Mayahudi, Wakristo, Majusi, watu wasio imani ya Mungu, wa min kufari qaumihi, na pia Allah amemtakasa kutokana na makafiri wa kaumu yake, watu wake mwenyewe. Wajailu alladhina tabauka, na mimi nitajalia wale waliokufuata weye, waliokuamini na wakakufuata, ijapokuwa wachache, lakini Nabii Isa akapata wafuasi waliokishika na kukifanyia kazi kile alichowafundisha, sio hivi walivyovisema watu wengine, wakamsifu kupitiliza, wakampa majina na vyeo visivyofanana naye. Kwa hiyo Allah anasema wajailu alladhina tabauka, mimi nitajalia kwa wale waliokufuata kwa dhati, Waislamu wale waliosema kama tulivyopitia huko nyuma, rabbana amanna faghfir lana dhunubana. Wamesemaje wafuasi wa Nabii Isa? Rabbana amanna bima anzalta, Mola wetu sisi tumeamini uliyoyateremsha. Aliyoyateremsha ni Injili aliyompa mtume wake Isa. Hawa wamesema tumeikubali Injili na tutaifanyia kazi. Wattabana rasula, na sisi tumemfuata mtume wako uliyemtuma kwetu, tumekubali kila alichotuambia na tutakifanyia kazi. Faktubna maa shahidin, kwa hivyo Mola wetu tunaomba utuorodheshe miongoni mwa mashahidi. Wamakaru, maadui zake walifanya njama na vitimbi. Wamakara Allahu, lakini njama na vitimbi vyao vikaishia katika maamuzi ya Allah. Wallahu khairul makirin, kama ni ujanja, hila, mbinu, vitimbi, Allah ni mbora zaidi wa kujua kupangua hivyo. Kwa hiyo kasema Allah kumwambia mtume wake Isa atamuondosha ardhini, atakuja kufa kwa wakati wake kufika. Kwa hiyo kaondoka kama ana umri wa miaka 30 alipoondoka, bado ana miaka 30. Allah kamkadiria aishi hapa miaka mingapi? Miaka hiyo atakapokuja ataanza kuanzia pale 30 na ataendelea. Kwa hiyo akija atakuja na umri wake ule ule alioondokea nao, kama tulivyosoma katika Suratul Baqara kisa cha Uzair. Siku aliyokufa Alipokuja kufufuliwa, kafufuka na umri wa siku ile ile aliyokufa. Akaulizwa, umekaa hapa kwa muda gani? Akasema, nahisi nimekaa siku moja au sehemu ya siku. Akaambiwa, hapa ushakaa miaka 100 maiti. Kwa hiyo karudi kijijini, wale waliowaacha wa umri wake wengi wameshafariki na waliobakia ni vizee sana. Wanamshangaa yeye karudi na umri wake ule ule aliyoondokea pale. Kwa hiyo atarudi, na akirudi anaanzia pale ambapo aliondokea mpaka akamilishe majukumu yake na muda aliyopangiwa kuishi. Na Allah anasema, wajailu alladhina tabauka, ninawajalia waliokufuata kwa dhati, waliokuwa hawakufanya ghushi, fauqa alladhina kafaru, hawa watakuwa ndio watu wa juu kuliko wale makafiri, watakuwa juu ya makafiri, bimaana wao ndio wenye hadhi na heshima. Ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama, walioshika dini halali wakaitendea haki, hao mbele ya Allah ndo watukufu. Kwa hiyo waliomfuata Isa ni sawa sawa na waliomfuata Musa, na ni sawa sawa na watakaomfuata Muhammadi. Wote hawa ni mitume wa Allah na wamepewa vitabu na vina malengo ya kuwaongozea watu, kuwatoa kwenye viza, kuwapeleka kwenye nuru. Watakaoshika mwongozo uliokuja kwa mitume hawa, hao ndo watakuwa wateule wa Allah, wamefuata utaratibu, watakuwa wako juu ya makafiri kuanzia hapa mpaka siku ya Kiyama. Jailu atba'aka alladhina amanu bika, nitawajalia wafuasi wako ambao wamekuamini. Fauqa alladhina jahadu nubuwataka, waliokuamini nitawafanya wawe juu ya wale ambao wameukana utume wako. Dhahirina ala man nawaahum ila yaumi alqiyama, waliokufuata wewe na wakafuata kile ulichokuja nacho, siku zote watawashinda wale wanaopingana nao mpaka siku ya Kiyama. Wenye kushika haki wanakuwa wako juu tu, hata kama wanaoipinga haki wanakuwa ni wengi na wana nguvu katika nguvu za dunia, lakini Allah anajua hadhi za walioshika haki ziko juu hapa na mpaka siku ya Kiyama. Waqala fi tafsiri al-Jalalaini, amesema shekhe aliyeandika tafsiri ya Jalalaini kwenye aya hii katafsiri hivi: alladhina tabauka, hawa waliokufuata wewe Isa, yani maana yake sadaku nubuwataka, wameusadiki utume wako, wamekutambua kuwa wewe ni mtume. Minal muslimina, katika Waislamu, wanasara, na wale watakaojiita sisi ni manasara wa Kristo. Mwenye kutafsiri tafsiri ya Jalalaini aya hii katafsiri wajailu alladhina tabauka, nitawajalia watakao kufuata wewe. Watakao kufuata wewe Isa ni katika Waislamu na wale watakaojiita manasara. Maana yake ni nini? Ni kwamba Waislamu hata hawa wafuasi wa Isa ni Waislamu kama tulivyosoma aya hapo nyuma. Sisi ni Waislamu, tujalie tuwe katika orodha ya mashahidi. Watu wote waliowafuata mitume waliotumwa na Allah ni Waislamu, wamejisalimisha kwa Allah. Kwa hiyo alivyosema katika Waislamu na Manasara ni kama vile ilivyosemwa katika sura ya 5, Suratul Maida, latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Utawakuta katika dunia hii watu wenye uadui zaidi na waumini. Waumini ni wale wanaokubali vitabu vyote alivyoshusha Allah na mitume aliyowatuma Allah. Watu ambao wana uadui zaidi na waumini, alyahuda walladhina ashraku, ni Mayahudi na washirikina. Kwa sababu Wayahudi haki wanaielewa, lakini wao waliikataa kwa makusudi. Sasa ni adui wa wale ambao wataikubali hiyo haki ambayo wao wameikataa.
Kwa hiyo ukorofi wa Myahudi si wa bahati mbaya, si kwa sababu ya ujinga, ni maamuzi ya maksudi. Hii ni haki, lakini mimi sikubaliani nayo na sitoridhika kumwona mtu anaikubali haki ambayo mimi nimeikataa. Kwa hiyo ana uadui wa dhahir, anajua anachokipinga. Mimi nishaharibikiwa, mimi nishapotea kama sikumkubali Muhammad. Najua ni mtume wa kweli, lakini simkubali, na siwezi kumwachia mtu aliyemkubali yeye aende peponi, mimi nishahukumiwa kwenda motoni. Tutaenda motoni pamoja. Ni kama Iblisi tu vile alivyoamua, kamwambia kama sharti ya kupata pepo yako ni kumpa heshima Adam, mimi kwa heshima kwa Adam sitoi, na ninakuthibitishia hawa uliowatukuza katika watoto wa Adam nitawapoteza wote, hutowakuta wengi wenye kukushukuru. Kwa hiyo ni tenda akachukua, na kwa huyo ni jini Iblisi. Kwa binadamu wenye tenda kama hiyo ni Mayahudi, wanakataa kitu wanachokielewa na hawako radhi kuona mtu anakiendea hicho ambacho wao wamekipinga na wanakikataa. Kwa hiyo Waislamu ni watu wanaoikubali haki, wanawafuata mitume wote, wanawatambua mitume waliotumwa na Allah na wanavikubali vitabu vilivyoteremshwa wakapewa hao mitume. Manaswara ndo hawa wanaosema wao ni wafuasi wa Yesu Kristo, na hilo jina halitoki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni jina walilojiita wenyewe, kama hiyo aya ninayoinukuu ya Suratul Maida inavyosema, latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu, wallahi utawakuta watu wenye uadui zaidi kwa waumini, alyahuda walladhina ashraku, ni Mayahudi na washirikina. Washirikina wana miungu yao, hawamtambui Allah, na Wayahudi wanakataa kuwa chini ya mtume wa mwisho Muhammad. Na Wayahudi hata huyo Isa kama tulivyosoma wamemkataa na wamempinga. Sasa hawa ni wenye uadui zaidi kwa mtu anayeikubali imani ya dhati ya kweli, Yahudi na mshirikina. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu, lakini katika dunia hii utawakuta watu walio karibu zaidi kwa mapenzi na waumini wa kweli, alladhina qalu inna nasara, ni wale wanaosema, waliojiita, yani hilo jina hawakupewa, wakubwa wao ndo waliotunga hilo jina, hao walioasisi Ukristo. Qalu, wamesema, yani wamesema wenyewe, inna nasara, sisi ni manasara. Hawa kidogo wana mapenzi na waumini wa dhati, na sababu ya mapenzi yao, dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan, ni kwa sababu kati yao kuna makasisi na watu wenye elimu, wataalamu wa dini. Ni watu wenye ilmu na wanapenda kufanya ibada. Wa annahum la yastakbirun, na watu ambao wana mapenzi ya dini na ibada, hawa huwa hawana kiburi. La yastakbirun, hawana kiburi. Mkikaa katika meza ya mjadala au kikao, si lazima iwe meza, mnajadiliana kwa hoja, wakikinai kwa hoja wanakuwa sio wabishi. Hawa manasara waliojiita manasara, ukiwakinaisha kwa hoja, la yastakbirun, hawana kiburi, hawawezi kuijua haki halafu wakaitakabaria. Kwa hiyo kidogo wana nafuu. Lakini hawa walioambiwa wana uadui zaidi, hawa hawasikii hoja wala dalili, wanachokipinga wanakielewa. Kwa hiyo hawa ambao mnaweza mkakaa mkazungumza na wakaridhishwa na hoja wakaikubali, hawa wana nafuu. Allah kasema atawajalia hawa wawe juu ya makafiri, maana hawa watakapokuwa wamepewa hoja wakakubali ukweli, hawawi makafiri, watashikana na ukweli, watautendea haki. Kwa hiyo kasema huyu bwana aliandika Jalalaini, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa ja'ilu alladhina tabauka Fauqa alladhina kafaru ila yaumi alqiyama. Akatafsiri hiyo alladhina tabauka, akasema alladhina sadaqu binubuwatika, ni wale waliosadiki kuwa wewe ni mtume, wameukubali utume wako, minal muslimina wa nasara, katika Waislamu na manasara. Hawa walioukubali utume wa Isa, wengine hawakubali kuwa Isa ni mtume. Mayahudi ndo wamemkataa, wanasema ni mtoto wa nje ya ndoa, na mtoto wa nje ya ndoa hapewi heshima ya utume. Na Wakristo wamesema ni mtoto wa Mungu, wakampa sifa za kupitiliza kuliko kiasi. Walioshika na kuukubali ukweli watakuwa juu ya waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Wahumul yahudu, waliokufuru ni Mayahudi. Amin. Alladhina kafaru, waliokufuru, humul yahudu, ni hawa Mayahudi. Mayahudi wameikataa haki kwa maksudi baada ya kuelewa. Hawa wameipinga haki kwa hoja zao za batili, na wameipinga haki kwa silaha, wamepambana mpaka na vita. Ndio maana wakathubutu kuua mitume. Mitume wengi wamewaua. Fariqan kadhabu wa fariqan yaktulun. Wengi wamewakanusha wakasema tunakataa utume wao, na wengine wakawaua kabisa. Kwa hiyo hawa wamekufuru kwa makusudi, sio kwa ujinga. Thumma, alafu Allah anaendelea kwenye aya yetu hii, thumma ilayya marji'ukum, nikishafanya maamuzi ya kukunusuru mtume wangu na nikakutakasa kutokana na waliokuzulia maadui zako, na nikawatukuza waliokufuata kwa dhati. Hii dunia ni mapito tu, kila anayekuja hapa ana muda wake maalum, ukisha anaondoka. Kuondoka duniani, thumma ilayya marji'ukum, kesha nyote mliopo leo duniani kwangu ndiyo marejeo yenu. Yule aliyetuvumbua akatuleta hapa, tukaishi muda tunaoishi, tukesha tukaondoka. Tukiondoka hapa tunarudi kwake. Ndo aya inasema thumma ilayya marji'ukum, kesha nyote nyinyi marejeo yenu ni kwangu. Mkirudi kwangu, fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun, mkirudi kwangu ndo ninakuja kuhukumu baina yenu kwenye yale ambayo mlikuwa mnahitilafiana. Hitilafu mwenyewe ni shaitani, ndo anayefanya hivi vitu. Kwa hiyo hitilafu iko baina ya wanaojiita watu wa dini tofauti. Mayahudi wanabaki kama Mayahudi, hawakubali dini nyingine. Wakristo wanabaki kama Wakristo, hawakubali haki yoyote nyingine. Waislamu na wenyewe kama mnavyowaona ni Waislamu wote, wanasema la ilaha illa Allah, lakini pia ndani yao mna tofauti, mna hitilafu. Kwa hiyo hitilafu ni jambo ambalo limewavaa waumini, kwa sababu yuko yule fasid aliyechukua ahadi mbele ya Allah akaambia, nitawapoteza wote, nitawakalia mbele, nyuma, kulia, kushoto, na hutowakuta wengi wao wenye kukushukuru. Kwa hiyo wengi kati yetu tunamuitikia shaitani kwenye yale anayotulingania, tunaingia kwenye tofauti zisizokuwa za msingi, halafu tukafanya makosa, tukapata hatima mbaya. Lakini hata tukifanyaje, hapa ni mahala pa mpito, tunaondoka kwa Allah, tunarudi, tutakwenda kukuta ufafanuzi wa hizi hitilafu zetu. Aliyepatia ndo kapatia, atapata jazaa ya kazi yake, aende mahala anapostahiki. Na aliyekosea ndo atabaki kakosea, atapata jazaa ya makosa yake na atakwenda mahala panapostahiki. Thumma masirukum ila Allahi, leo mpo duniani, lakini kesha mwisho wenu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtarudi kwake. Na mkirudi kwake, Allah anasema Faaqdi baina jamiikum, nitakuja kuhukumu kati yenu nyote mliokuja duniani, nitakuja kufanya maamuzi bilhaqi, na maamuzi yangu yatakuwa ni ya haki, ya sawasawa, hadhulumiwi mtu. Nitakuja kuhukumu baina yenu fima kuntum takhtalifuna fihi, kwenye yale ambayo mlikuwa mnahitilafiana. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa achukue tahadhari, anatakiwa achukue tahadhari asije akapata hatima mbaya. Kwangu marejeo yenu, ilayya marji'ukum faaqdi baina jami'ikum, nitakuja kuhukumu baina yenu nyote, bilhaqi, nitahukumu kwa haki, hadhulumiwi mtu. Fima kuntum takhtalifuna fihi, nitakuja kuhukumu kwenye haya ambayo hapa mnahitilafiana. Min amri Isa, kuhusu amri ya Isa, kuhusu jambo la Isa. Tofauti zenu zote za kidini zitapatiwa ufumbuzi wake mtakaporudi kwa Rahmani aliyeumba akaweka hapa maisha ya muda, akaandaa kizuizi cha barzakhi, alafu akasema kuna siku ya mkutano mkuu. Huo ndo mkutano wa maamuzi, hukumu na maamuzi. Fa amma alladhina kafaru, ama wale waliokufuru. Wote tupo hapa duniani, au mitume wote wametumwa hapa hapa duniani. Wale waliowakufuru mitume wakavikataa vitabu walivyokuja navyo hao mitume, Allah anasema maamuzi yake kwa sasa, fa amma alladhina kafaru, ama wale ambao nimewapelekea message wameikufuru, wamemkataa mtume, wamekataa na kitabu chake. Fa uadhibuhum adhaban shadidan fi dunya wal akhirah, hawa nitawaadhibu adhabu kali duniani na akhira. Iko aina ya adhabu wanayopata watu duniani, na halafu kama bado adhabu ya duniani haikuweza kuwarekebisha, wakatubu wakarudi kwenye haki, Allah anakwenda kuwapa adhabu mbaya zaidi ya milele ya akhira. Kwa hiyo waliokufuru nitawaadhibu adhabu kali duniani na akhera. Amma alkafiruna binubuwatika, Allah anamwambia mtume wake Isa kama ni jawabu ya dua zake alizoomba. Ama wale wote ambao wameukataa utume wako, amma alkafiruna binubuwatika, ama watu ambao wameukataa utume wako, hawakukutambua kuwa wewe ni mtume wa Allah. Almukhalifuna limalakatika, wale ambao wanatofautiana, wanapingana, wanakhalifu mamlaka uliopewa kwamba wewe ni kiongozi kwa watu. Hao waliokukataa, fa inni muadhibuhum adhaban shadida, mimi nitawaadhibu adhabu kali. Fi dunia, hapa duniani nitawaadhibu bilqatli wasabi, wataingia vitani, watauawa na watatekwa, watakuwa ni mateka. Ndo adhabu ndogo za duniani. Wa bil akhira, na watakaporudi akhera, binari jahannam, nitawaadhibu kwa moto wa jahannam. Kuna adhabu wanapata hapa duniani, wakafa vifo vya khizaya, alafu na akhira wanakwenda kupata adhabu ya milele. Wama lahum min nasirin, watakapohukumiwa kuadhibiwa na Allah hawatowapata wa kuwanusuru. Maana duniani mtu atakuwa ni mwajiriwa, anatekeleza amri za mwajiri wake. Duniani mtu atakuwa ni professional, kasoma, kasomeshwa, kazi na majukumu anayopewa anayafanya kwa weledi, kwa mujibu wa alivyofundishwa. Anatumika na anatumika kihalali, mpaka na sifa anapata kwa waajiri wake kwamba fulani yuko vizuri. Lakini madamu waliomtuma wana makosa na kazi yaliyotumwa ni ya makosa, akirudi duniani sifa nzuri na certificate of competence alizopewa mbele ya Allah hazitambuliwi.
Waliomtuma kazi duniani hawana uwezo wa kwenda kumtetea akhera. Ndo maana yake mtu anaingia kwenye majukumu ya kumwasi Allah, mwenyewe akajiona yuko salama kwa sababu anafanya kazi iliyoridhiwa, inakubaliwa na wakubwa wake duniani, hashtakiwi, halaumiwi, hana makosa. Lakini kama kazi yenyewe ni mbaya, wewe na aliyekuajiri mna kesi ya kujibu katika vipimo vya kesi za akhera. Na utakapohukumiwa kuadhibiwa, waliokutuma hawaji kukutetea wakasema huyu alikuwa yuko sawa, kwa mujibu wa taratibu zetu kafanya sawa, hajakosea. Ndio maana Allah anatoa hizi angalizo, nitawaadhibu adhabu kali duniani na akhera, na nikishatoa maamuzi yangu ya kwamba huyu anastahiki adhabu, hatopata wa kumnusuru yoyote. Wama lahum min nasirin, watakapohukumiwa na Allah kwamba wanastahiki adhabu, hawatowapata watetezi wa kuwanusuru na maamuzi aliyoyatoa Allah siku hiyo. Yani laisa lahum nasirun yamnau anhum adhab Allahi, hawatompata yoyote atakayewanusuru na kuwazuia wasiende kutumikia adhabu ya Allah. Kwa hiyo wao na waliowatuma wanaenda mahala pamoja. Kwa hiyo watu wanakuwa wako katika dini pinzani, hawako katika haki. Hoja zinaaridhiwa kwao na wanazitambua, lakini anaogopa kutoka alipo kwa sababu hapatokeki, atachukuliwa hatua za kinidhamu. Kwa hiyo anakomaa kiume hivyo hivyo tu, kama mbwai na iwe mbwai, anasema mpaka waende pamoja wanapokwenda wakubwa wake. Sasa wewe watumikie wakubwa wako, na haki imesharidhiwa kwako, umeijua, hukuitaka kwa kuwaheshimu wakubwa. Wewe na wakubwa wako mnaenda mahala pamoja baada ya maamuzi ya Allah. Wa amma alladhina amanu wa amilu salihati, na ama wale walioamini na imani yao ikatiwa katika vitendo, wameamini na wakatenda mambo mema. Hii mara nyingi tunakumbushana, imani peke yake bila matendo haina tija, na matendo mazuri anayoyafanya mtu akawa si muumini pia hayana tija, hayatomsaidia. Lazima atende matendo mazuri akiwa yuko kwenye imani ya haki, aamini, alafu a practice yale anayo practice kwa mujibu wa imani ya haki. Wa amma alladhina amanu, na ama wale walioamini, waamilu salihati, na wakafanya mema, fayuwaffihim ujurahum, Allah atawalipa kwa ukamilifu ujira wa amali zao. Maana ukiwa duniani wewe ni servant, ni mtumwa wa Allah, mtumishi wa Allah. Unachokifanya kwa ajili ya Allah umeambiwa utakwenda kulipwa malipo yako. Kwa hiyo walioamini na wakatenda kwa mujibu wa imani yao, fayuwaffihim ujurahum, Allah anakwenda kuwalipa ujira wao. Hawa ni watumishi wa Allah, ameahidi kuwalipa kwa mema wanayofanya. Kwa hiyo anaenda kuwalipa kwa ukamilifu. Bimaana wa amma almu'minuna, ama waumini. Makafiri tunaambiwa wanaadhibiwa duniani na akhera, lakini ama waumini, fayutihim jazaa a'malihim saliha, Allah atawapa malipo ya amali zao njema, kamilatan, malipo kamili, hawapunjwi hawapotezewi kumbukumbu za kazi zao. Ghaira manqusa, hawapunguziwi jambo, wanalipwa kamili. Wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha wakafa bina hasibin. Allah anasema kama umefanya amali ndogo yenye uzito wa punje ya khardali, amali yako hiyo mbele ya Allah haipotezwi, utaikuta na utalipwa malipo yake. Wallahu la yuhibbu dhalimin. Aya imemalizia kwa kusema Allah hawapendi madhalim. Wallahu, na Allah, la yuhibbu dhalimin, hawapendi madhalim, watu wanaodhulumu nafsi zao au wakadhulumu haki ya Mola wao.
Wallahu la yuhibbu man kana dhaliman, Allah hampendi mtu anayekuwa dhalim. Fakaifa yadhlimu ibadahu, kama yeye dhalim hampendi, itakujaje amdhulumu mja wake au waja wake? Kwa hiyo atawalipa kamili, yeye si dhalimu. Wama Allahu yuridu dhulman lilibad, Allah hana intention, dhamira ya kuwadhulumu waja wake. Kwa mujibu wa ulivyofanya ndivyo utakavyolipwa, na hata kama umefanya kiduchu hakipotezwi, utakikuta. Vidogo vidogo vyako vingi utakuta vimekusanywa vyote, hakipotei hata kimoja. Dhalika natluhu alaika, hizi ni aya na zimekuja kwako ewe Muhammad kama wahi, tunakusomea maagizo yanayoakisi historia ya miaka ya zamani kabla huja kuwepo, na wewe unawasimulia watu, wanapata maarifa ya kujua mazingira ya wakati uliopita kama waliishi wakati huo. Dhalika natluhu alaika, hizi ni aya tunakusomea ewe Muhammad. Hadhihi al-anba'u, habari hizi, allati naqusuha alaika ya Muhammadun, habari hizi ambazo tunakusimulia ewe Muhammad, min alayati wadhikri alhakim, ni katika aya zilizokuja kwako kama wahi na ni ukumbusho uliokuja kwa hikma uliokamilika katika mpango wake. Min ayati alqurani alkarim almuhkam, maagizo tunayokupa, simulizi tunazokusimulia ni katika aya za kitabu tulichokuteremshia cha Qur'ani iliyopangika vizuri. Alladhi, Qur'ani ni kitabu ambacho la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, haingiwi na batili mbele yake wala nyuma yake. Hakuna anayeweza akatia makosa kwenye hichi kitabu kama yalivyoingizwa kwenye vitabu vilivyopita. Allah akasema hichi atakilinda, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumekuteremshia kitabu chako hiki cha mwisho na sisi tutakilinda, tutakihifadhi. Watu wameichafua Taurati, haipo tena katika uso wa dunia. Wakachafua na Injili, haipo tena kwenye uso wa dunia. Vitabu walivyonavyo sasa na majina wameita mengine, vile vya asili vilivyoteremshwa havipo. Kwa hiyo hakuna original text ya Taurati na hakuna original text ya Injili. Hii Allah akasema Qur'ani ataihifadhi mpaka siku ya Kiyama. Wataikataa watu waitoe tu nyoyoni mwao, hawataki kuisoma, lakini ipo Qur'ani. Wewe ikatae, usiipitie kabisa, humdhuru mtu wala humkomoi yoyote, ni hasara yako mwenyewe. Lakini Allah kaiweka, kaileta, kaiweka na anailinda. Kwa hiyo hizi ni aya za kitabu tulichokuteremshia wewe, na kila mtume kapewa kitabu chake, kitabu ambacho la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, hakiingiliwi na batili yoyote mbele yake wala nyuma yake. Tanzilu min hakimin hamid, ni uteremsho kutoka kwa mwenye hikma anayehimidiwa. Inna mathala Isa inda Allahi, tulisoma sababu yake huko kwenye darsa iliyopita. Watu walihoji, sasa huyu Isa wewe unasema ni mja wa Allah, unakataa kuwa si mtoto wa Mungu, baba yake nani sasa? Mbona hana baba? Jawabu yake ndo hii, inna mathala Isa inda Allahi, mfano wa kuumbwa kwa Isa mbele ya Allah, kamathali Adam, ni kama mfano wa kuumbwa kwa Adam. Khalaqahu min turabin, Allah alianza kumuumba kwa udongo. Thumma qala lahu kun fayakun, alafu akatumia yale maneno yake maarufu kuwa Adam, na akawa Adam. Yani inna sha'na Isa idh khalaqahu bila abin, kesi ya Isa mnayoishangaa nyinyi kuwa Allah kamuumba bila ya baba, sio ishu ya kushangaa.
Wa huwa fi babihi gharib, ni jambo geni mnavyoona, lakini ugeni wa jambo hili kashani Adam, kuumbwa kwa Isa ni kama kuumbwa kwa Adam alayhi salam. Khalaqahu min turabin, Allah alimuumba Adam kutokana na udongo ulichukuliwa hapa hapa ardhini, ukapelekwa mbinguni, ukapitishwa stage tofauti. Ulikuwa mkavu, ukatiwa maji, likawa tope, tope lile likakaa likavunda, alafu tope lililovunda likakauka maji, likawa kavu, mpaka likawa gumu kama kaure. Hilo gumu ndo akaumbiwa Adam. Kaumbwa kaja kiumbe mzima mwenye akili, anaongea, ana maarifa na kila kitu, hana baba wala mama. Kwa nini hili hamshangai? Kwa hiyo kesi ya kuumbwa kwa Isa ni kama kesi ya kuumbwa kwa Adam. Khalaqahu min turabin, Adam Allah alimuumba kwa udongo. Thumma qala lahu kun fayakun, alafu akamwambia kuwa kiumbe mwanadamu, akawa. Kuwa Adam, akawa Adam. Khalaqa au khuliqa Adam min ghairi abin wala ummin, Adam kaumbwa bila ya baba wala mama. Thumma qala lahu kun fakana, kisha Allah akauambia huo udongo kuwa Adam, akawa Adam. Falaisa amru Isa biajabi min amri Adam, kwa hiyo kuumbwa kwa Isa na mama peke yake bila ya baba haistaajabishi kama inavyostaajabisha ya Adamu aso baba wala mama. Mbona huyu hamustaajabu? Isa ndiyo kwa uwezo wa Allah kaweka mbegu ya uzazi kwenye mfuko wa mwanamke, hajaonana na mwanamme, ikafanyika mimba ya kawaida, akazaliwa mtoto kwa njia ya kawaida. Hili si la kushangaza kuliko la Adamu ambaye kaja kiumbe mzuri, hana baba wala mama. Sasa mnashangaa shangaa nini? Alhaqu min rabbik. Alafu Allah anamwambia mtume wake na anamwambia kila mwenye kusoma Qur'ani, wanadamu wanasema hivi kwamba Isa ni mwana wa Mungu. Picha inayojengeka ni kama kwamba Allah alijivinjari kidogo kimapenzi na Maryam wakapata mtoto. Ndio picha inayojengeka ambayo ni ya matusi. Allah kafanya jambo na kiumbe wake ikawa sababu ya kupatikana mtoto. Akili ya watu imewapelekea waone ni hivyo. Sasa Allah anasema hivyo sivyo, kamuumba kama alivyomuumba Adam. Sasa kama kuna watu wanaamini maneno ya watu, Allah anamwambia mtume wake na anamwambia kila mumin, alhaqu min rabbika, viumbe wangu wanasema hivi, mimi hivyo nakataa, ninavyosema mimi ni hivi. Wewe kama mumin, maneno ya kweli ya haki ni yale anayoyasema Mola wako. Usiyasikilize maneno yanayosemwa na viumbe wa Mola wako. Kuna wasemaji wawili hapa, kambi moja inasema hivi na kambi nyingine inasema hivi. Kama wewe una busara na akili yako iko salama, alhaqu min rabbik, ukweli ni ule unaotoka kwa Mola wako. Anachokwambia Mola wako ndio cha kweli kuliko wanachokisema viumbe wake. Wewe ukichukua cha viumbe umekosea. Alhaqu min rabbik, haki ni ile inayotoka kwa Mola wako. Fala takum minal mumtarin, kwa hivyo usiwe katika watu wenye mashaka. Ikawa kwa sababu kuna kauli mbili tofauti, wewe zikakuweka kwenye dilema, hujui kufanya maamuzi. La takum minal mumtarin, usiwe katika watu wenye mashaka. Sasa ni muamini nani? Mkweli ni yupi? Chukua la Mola wako, usichukue walilosema viumbe wa Mola wako. Usiwe na shaka juu ya alichosema Mola wako. Hadha huwa alqaulu alhaqu, haya maneno aliyokwambia Mola wako ndiyo maneno ya kweli. Fi Isa, kuhusu kuumbwa kwa Isa. Hivi ndo ilivyo, ukweli ndo huo. Fala takum minashakina, usiwe katika watu wenye mashaka na hilo. Chukua alilokuambia Mola wako, hilo ndio sahihi, usilitilie shaka. Halafu Allah akamwambia mtume wake, faman hajjaka fihi, Watu wametoka huko, wamefunga safari kuja kukuuliza habari za Isa. Ukweli ndo huu ushawaeleza, waking'ang'ania ya kwao wakaendelea kuendeleza mijadala. Faman hajjaka fihi, atakayeendeleza mahojiano kuhusu Isa kama bado hajakinai na kauli zote hizi, hoja zote hizi hazijamtosha, anaendelea kufungua mijadala. Min ba'di ma jaaka min alilmi, baada ya elimu yote hii iliyokujia kuhusu habari ya Isa, bado watu wakawa wana mashaka. Ushawapa elimu hii, bado wana mashaka nayo. Fanya maamuzi haya, yani faman hajjaka fihi, atakayehojiana na wewe kuanzia sasa kuhusu Isa, min ba'di ma jaaka min alilmi, baada ya masomo yaliyokufikia kuhusu Isa, yani min man jadalaka fi amri Isa, kuanzia sasa atakayetaka majadiliano na wewe kuhusu Isa, baada ma wadhuha laka alhaqu, baada ya haki kuwa iko wazi kwako, ushafafanuliwa kila kitu, wastabana, na iko nje hadharani inaonekanwa, bado wanataka mjadala, hiyo hoja wao hawajakinai nayo. Faqul, waambie hivi, taalau nadu abnaana wa abnaakum. Mjadala ulikuwa mrefu siku ya kwanza mpaka jioni imeingia hawakumaliza. Akawaambia, nendeni mlikofikia, nyumbani kwenu mlikofikia, maongezi yetu tuyafanye kesho. Kesho wakaamka asubuhi na mjadala, wanajadili kuhusu Isa na Ukristo na Uislamu, mpaka wamefikia mahala Allah anamwambia mtume wake sasa, kama wanaendelea na mijadala baada ya hoja za wazi walizopewa, waambie mfanye kitu kimoja. Faqul, waambie taalau nadu abnaana wa abnaakum. Huu mzozo mwepesi tu unaweza kumalizika mara moja. Nyinyi Wakristo ni watu wa Mungu kama mnavyodai, watumishi wa Mungu, mnadai mko kwenye haki na misimamo yenu ndiyo ya sawasawa, na mimi ni mtume wa Mungu, japokuwa mnanipinga, nina hakika niko kwenye haki na ninayoyasema ni ya sawasawa. Tunabishana sisi na nyinyi kuhusu haki ya huyo Mungu wa kweli aliyeumba. Sasa Mungu yupo, sisi na nyinyi ni viumbe wake. Mungu madamu yupo na ana uwezo wa kila kitu, ana uwezo wa kulitatua hili swala kiurahisi kabisa. Cha kufanya ili tumalize mijadala, taalau nadu abnaana wa abnaakum, tufanye jambo moja, tujumuike pamoja, tuwaite watoto wetu na watoto wenu, yani mimi na watoto wangu na nyinyi mlete watoto wenu, familia zenu, tukae kwenye uwanja mmoja hadharani. Wanisaana wanisaakum, sisi tutaita wake zetu, yani mimi nitaita wake zangu na nyinyi mje na wake zenu, familia zenu zote ziwepo hapa. Wa anfusana wa anfusakum, na sisi tulioendesha mjadala, mimi mwenyewe na nyinyi wahusika wote muwepo. Yani mimi na nyinyi, kila mmoja asogeze familia yake hapa. Thumma, kesha tukishakusanyika pamoja, nabtahil, tuombe kwa unyenyekevu, kwa dhati kutoka nyoyoni mwetu, tumuombe huyo Allah tunayemkubali. Nyie mkimwita Mungu Baba, mkimwita nani, tumuombe huyo Allah wa kweli, muumba wa mbingu na ardhi. Tuombe kutoka nyoyoni. Ibtihali ni zile dua ambazo mtu anaomba kwa ikhlasi, kafikwa na jambo anamuomba Mola wake kutoka moyoni. Kwa hiyo tuje hapa tukae uwanjani tumuombe kwa dhati ya nafsi zetu Mola wa kweli. Katika maombi yetu, fanaj'al la'natallahi 'ala alkadhibin, tujalie laana za Allah ziwashukie watakaokuwa waongo. Yani nyinyi mnaomba na mimi ninaomba, tunamuomba Allah mmoja, Mungu muumba, sio mwanawe wala rafiki yake kama mnavyosema nyinyi, wako wengi. Sinafahamu muumba ni mmoja.
Kwa hiyo tumuombe huyo muumba wa mbingu na nchi. Sisi tunabishana kuhusu jambo, hawa wanasema hivi na sisi tunasema hivi. Inawezekana wao ni wakweli, sisi waongo, na inawezekana sisi ndo wakweli, wao waongo. Sasa tunakuomba we Allah uwe muamuzi kwenye mjadala wetu huu. Walio waongo kati yetu sisi na hawa washushie laana zako. Allah ataamua. Mmefahamu hiyo? Wamekuja na maswali yamejibiwa, wametaka hoja na dalili wamepewa, bado hawajaridhika, wanang'ang'ania walichonacho. Wakaambiwa hili suala litamalizika kiurahisi mkifanya hivi: kusanyikeni pamoja, halafu muombe Allah awe muamuzi, walio waongo kati ya haya makundi mawili awashushie laana zake. Kwa hiyo laana zikishuka kwa waongo, waliokuwa wako kwelini watatanabahikiwa kwamba sisi kweli ndo tuko sawa, na wengineo waliokuwa hawapo kwenye huo mjadala watakuwa washajua sosi ya mjadala ni kuhusu Mungu. Wamemuomba afanye maamuzi, Mungu keshafanya maamuzi. Kwa hiyo haki iko huku na huku hakuna haki. Faman hajjaka fihi, yoyote atakayehojiana na wewe kuhusu Isa, min ba'di ma jaaka min alilmi, baada ya elimu yote hii iliyokujia bado hajakinai mtu, anataka kufungua mijadala, faqul, mwambie hivi, taalau nadu abnaana wa abnaakum, tufanye maamuzi ya pamoja sisi na nyie, leteni watoto wenu na sisi tunaleta watoto wetu, wanisaana wanisaakum, tutaleta wake zetu na nyinyi mlete wake zenu, wa anfusana wa anfusakum, na sie wenyewe tuwepo na nyinyi wenyewe muwepo mahala pamoja. Thumma nabtahil, halafu tuombe kwa unyenyekevu mbele ya Allah, yani natadarrau ila Allahi, tunyenyekee kwa maombi kwa Allah. Fanaqulu, katika kunyenyekea kwetu kuomba tuseme hivi, Allahumma al'anil kadhibi minna fi sha'ni Isa, ewe Allah, mlani aliyekuwa ana dhana za uongo kuhusu Isa miongoni mwetu, anayemdhania Isa visivyo, mlani. Njoni tuombe laana. Falamma daahum ila almubahala, Mtume alipowaita hao mahasimu zake, wageni wake walokuja kujadiliana naye, alipowaita wafanye mubahala, imtanau, walikataa. Yani si jambo la kumaliza mzozo. Nyinyi si mnatuambia sio wapotofu, basi tuombe laana. Wamekataa wao. Kituko yani. Ilikuwa sinje wakubali tu kiurahisi, maana wao wako kwenye haki. Tumuombe Allah kwa unyenyekevu. Na hapa kuna mtume wa Allah, angeomba ufafanuzi lazima ungepatikana immediately, instantly ufafanuzi ungepatikana, na wao wanajua. Kwa hiyo wakakataa kushiriki kwenye mubahala. Imtanau, walijizuia, hawakukubali. Wakabilu ljizya, wakakubali, basi tutakuwa tuko chini yako, wewe ndo kiongozi, tutatoa jizya, tutatoa jizya bwana, tumekubali kuwa chini yako, lakini sisi hatukukubali kufuata dini yako, tutatoa jizya. An Ibn Abbas annahu qala, imesimuliwa na bwana Abdullah ibn Abbas kuwa amesema, lau kharaja alladhina yubahiluna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, kama wangelithubutu kukubali kufanya huo mubahala wale waliokuja kujadiliana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, la rajau la yajiduna ahlan wala mala, wangerudi kwao wasikute watu familia wala wasikute mali. Yani Allah angeliiteketeza eneo lao lote la Najirani kama alivyoangamiza umma zilizopita. Na haya amesema Ibn Abbas kwamba Mtume ndo amesema hivyo. Ilikuwa ndo kesi ya kumaliza mjadala huu usoisha. Basi njoni tujumuike pamoja, tuombe kutoka moyoni, sisi na hawa, nani mkweli? Aliyekuwa muongo Allah mlani.
Basi anasema kama wangelikubali wakaja pale kwa ubishi walionao, wangerudi hawa viongozi kule mjini kwao wasikute chochote, Allah keshateketeza mji mzima. Qala Abu Hayani, mwanachuoni Abu Hayani anasema wa fi tarki nasara almulaanata, kitendo cha hawa manasara kukataa huu mulaana, yani mkutano wa kulaaniana, kuombeana laana, kitendo cha hawa Wakristo kukataa kulaaniana, liilmihim bisidqihi, ni kwa sababu wanajua ukweli wa Muhammad, wanajua alichosema chote ni kweli, na wakajua hii tukiikubali inakula kwetu, hapa haendi mtu. Shahidun adhimun ala sihhati nubuwatihi, huu ni ushahidi mkubwa wa usahihi wa utume wake, ambao wao kama wamesoma Injil wamekuta sifa za Muhammad zimezungumzwa kwenye kitabu chao cha Injil kama Qur'ani inavyosema. Thumma qala ta'ala, kisha Allah mtukufu akasema, inna hadha lahuwa alqasasul haqu, wallahi haya tunayokusimulia ni simulizi za kweli, ni visa vya kweli, ni matukio ya kweli, sio vitu vya kutunga au vya kubuni. Hadha alladhi qasasnahu alayka ya Muhammadun, haya tunayokusimulia ewe Muhammad, historia za waliopita zamani na mambo yaliyojiri na hivi tunayokusimulia ewe Muhammad, fi sha'ni Isa, kuhusu habari ya Isa, tangu kupatikana kwake mimba, kuzaliwa kwake, yaliyomfika katika maisha yake ya kazi. Huwa alhaqu alladhi la shakka fihi, yote haya, huu ndio ukweli, ndio haki ambayo haina shaka ndani yake. Kwa hiyo wewe usiwe na shaka juu ya tuliyokuambia, sisi ndo tumekwambia kitu pure. Wama min ilahin illa Allahu, na hawa wanaosema kuna miungu watatu, sijui Baba, Mwana na Roho na nini, si kweli. Katika ulimwengu huu mitume wote waliotumwa wanakuja kufikisha kwa watu la ilaha illa Allah, hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Allah mmoja, muumba wa ulimwengu, mbingu na ardhi. Wama min ilahin, hakuna mola mwingine yoyote awaye illa Allahu, Allah mwenye kuabudiwa na watu ni mmoja tu, Allah. La yujadu ilahun ghairullahi, hapatikani kwenye maeneo ya ulimwengu mola mwingine yoyote zaidi ya Allah. Wa fihi raddun ala nasara, kipande hiki cha maneno ni jawabu ya kuwaradi manasara fi qaulihim bitathlithi, kwenye maneno yao ya utatu mtakatifu. Si kweli, hakuna nafsi tatu za Mungu, Mungu ni mmoja tu. Wa inna Allaha, na hakika ya Allah, lahuwa alazizul hakim, yeye ndiye mwenye nguvu katika ulimwengu huu wa kufanya atakalo bila ya kukwazwa na yoyote. Lakini Allah hufanya mambo yake kwa hikma, hakurupuki tu, anafanya jambo akaliweka kila analolifanya mahala pake. Huwa jalla shanuhu, Allah ambaye habari zake ni tukufu. Alazizu fi mulkihi, ana nguvu kwenye ufalme wake, hufanya atakalo bila ya kukwazwa. Alhakimu fi sunaihi, lakini matendo yake anayoyafanya anayafanya kwa hikma ya hali ya juu. Fa in tawallau, baada ya kuwasomea haya hawa watu wengine wakikataa, wakipuuza, fa inna Allaha alimun bilmufsidin, elewa Allah ana elimu ya kutosha kuwajua watu mafisadi. Hawa ni waharibifu tu, hawautaki ukweli, wanaukataa kwa makusudi. Kama wanakataa ukweli, wewe ujue Allah anawafahamu viumbe wake mafisadi, anawajua. In a'radu anil iqrari, wakikataa kukiri, wakikataa kukubali bitauhidi, kwamba Allah ni mmoja peke yake, wakaukataa ukweli huu uliozungumzwa na mitume wote mpaka Musa, Isa, Daudi na wengineo, wamekuja kuhubiri la ilaha illa Allah. Wakiukataa ukweli huu, fa innahum mufsiduna, hawa ni mafisadi tu, hawataki kukubaliana na ukweli. Wallahu alimun bihim, Allah anawajua hawa ni viumbe wake.
Wasayujazihim ala dhalik, na hayaishii hapa, Allah atawalipa juu ya huo ufisadi wao sharra aljazai, malipo mabaya mno. Wacha ukweli uko mbele yao waukatae, lakini Allah anawafahamu na atawalipa malipo wanayostahiki. Kwa leo tutaishia hapo, ila nitarudia haraka haraka tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idh qala Allahu, kumbusha aliposema Allah, ya Isa, ewe Isa, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, mimi nitakunyanyua kwangu, halafu nitafanya mambo baada ya kuondoka kwako, baada ya kukunyanyua, halafu nitakuja kukufisha baadaye utakapofikia wakati wako, kama tulivyosoma inni rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa mutawaffika idha hana alawani, mimi nitakunyanyua, nitakutakasa kutokana na walivyokuchafua makafiri, nitauelezea ukweli ulivyo, halafu ndo nitakuja kukufisha baada ya wakati wako kufika. Wajailu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yaumi alqiyama, nitawajalia waliokufuata wewe kwa dhati watakuwa siku zote wako juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Thumma ilayya marji'ukum, halafu nyote marejeo yenu ni kwangu. Fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun, mkirudi kwangu nitakuja kuhukumu baina yenu kwenye yale mliokuwa mnahitilafiana hapa duniani. Ufafanuzi tutaukuta huko mbele. Fa amma alladhina kafaru, ama wale waliokufuru wakaukataa ukweli wakapinga utume wa Isa, fa uadhibuhum adhaban shadida, nitawaadhibu adhabu kali, fi dunya wal akhirah, duniani na akhera, kwa sababu hata nyakati hizo vita vilikuwepo na wao walikuwa wanapambana na walikuwa wanapatwa na madhara kwenye vita. Wama lahum min nasirin, na nitakapowapa adhabu ya akhera hawatompata wa kuwanusuru. Wa amma alladhina amanu, na ama wale walioamini, waamilu salihati, imani yao wakaitia kwenye matendo, fayuwafihim ujurahum, Allah atawalipa kamili ujira wa amali zao. Wallahu la yuhibbu dhalimin, Allah hawapendi madhalim, hawa wanaofanya dhulma hapa duniani sasa hivi Allah hawapendi, ni viumbe wake lakini hawapendi. Dhalika natluhu alaika, haya ndiyo tunayokusomea ewe Muhammad. Min alayati wadhikri alhakim, hizi ni katika aya za kitabu ulichopewa na ni ukumbusho wenye hikma. Inna mathala Isa inda Allahi, hakika ya mfano wa kuumbwa kwa Isa mbele ya Allah, kamathali Adam, ni kama mfano wa kuumbwa kwa Adam. Khalaqahu min turabin, Allah alimuumba Adam kwa udongo tu. Thumma qala lahu kun fayakun, halafu akamwambia kun, kuwa Adam, na akawa. Hakuwa na baba wala mama, kaumbwa binadamu mzuri kakamilika. Alhaqu min rabbik, ukweli ni huu unaotoka kwa Mola wako, usibabaishwe na yanayosemwa na wengine. Fala takum minal mumtarin, usiwe katika watu ambao huu ukweli wana mashaka nao. Wewe chukua kitu ambacho umepewa sahihi, ni hichi kilichotoka kwa Mola wako, usikitilie shaka. Faman hajjaka fihi, atakayeendelea kuhojiana na wewe kuhusu Isa, min ba'di ma jaaka min alilmi, baada ya yaliyokujia katika elimu. Hoja zote hizi ushapewa kitu, ushawekewa wazi, mashaka yako wapi tena? Watakaoendelea kujadiliana na wewe kuhusu Isa baada ya elimu iliyokufikia, faqul, wewe waambie tu, simply waambie tu, taalau nadu abnaana wa abnaakum, haya tukubaliane, tuite hapa watoto zetu na watoto wenu, wanisaana wanisaakum, wake zetu na wake zenu, wa anfusana wa anfusakum, tuwepo na sisi wenyewe, mimi na nyinyi. Thumma nabtahil, halafu tuombe kwa unyenyekevu kwa Mola wetu, Tuombe maombi kutoka moyoni, tumwambie hasa Allah, fanaj'al la'nata Allahi 'ala alkadhibin, tujalie kwenye maombi yetu tutakayoyaomba Allah ashushe laana zake kwa wale ambao watakuwa waongo baina yetu sisi na nyinyi. Allah, hebu tufafanulie hili jambo, uweke wazi ukweli, wale waliokuwa wameshikilia msimamo wa uongo washushie laana zako. Sasa kama mimi ndo muongo, ni muombe Allah, kama mimi muongo nipige laana, na kama wewe muongo umuombe Allah, kama mimi muongo nipige laana. Waambie wafanye hivyo, tumalize hili swala. Hawakuja, wanasema wameingia mitini. Inna hadha lahuwa alqasasul haqu, haya ni masimulizi ya kweli, ni true stories, ni mambo yaliyojiri, sio ya kutunga. Wama min ilahin illa Allahu, na katika ulimwengu hapana wa kuabudiwa zaidi ya Allah, ni mmoja tu. Wa inna Allaha lahuwa alazizul hakim, na hakika Allah ni mwenye nguvu na mwenye hikma katika kufanya mambo yake. Ana nguvu kwenye ufalme wake na ana hikma kwenye matendo yake. Fa in tawallau, kama watakataa bado wakiendelea kupuuza, fa inna Allaha alimun bil mufsidin, huo sasa utakuwa ni ufisadi, na Allah anawajua mafisadi, viumbe wake mafisadi. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na wengine watakuwa kwenye uwanja wa mahshari tukingoja hisabu. Je, hawa makafiri baadhi yao wengine watakuja hisabu au hawa watakwenda moja kwa moja motoni? Hilo wapi? Na la pili, baadhi ya Waislamu wenzetu hapa Zanzibar wamekuwa wakiwakufurisha Waislamu wenzao, wakisema watu wasioweka ndevu ni sawa na Mayahudi au Manaswara, na kosa la kuweka ndevu ni kama kosa la zinaa, na wengine wanaita wake zao wanawake maamradi. Sasa mimi nataka nijue hii, najua ni ibada, katika ibada ni ibada kuweka ndevu ni wajibu, ni sunna, kama sunna muakada, nisaidie.
Yaani wewe hukaukiwi na maswali. Mashallah. Ni kweli baada ya kutoka makaburini tukakaa pale mauqiful qiyama, kuna wengine hisabu zao ni ndogo, hazina utata. Kwa hiyo wako ambao wataenda zao peponi moja kwa moja, lakini ni wale watu ambao hawana mengi ya kuhesabiwa, summation yao ni ndogo. Kama ni waheri, ana vijikheri vyake kidogo tu, hana complications nyingi, lakini kaondoka vizuri, ni mtu wa kheri, anaenda zake. Na mwingineo hivyo hivyo, mtu fajiri muovu, hana kheri yoyote ya kuhesabiwa yeye pale, kwamba mizani ni kheri na shari zake zidadisiwe, hii ilikuwaje, ilianzaje, ni hesabu zake na yeye ni nyepesi. Kwa hiyo anaenda zake moja kwa moja kunakostahiki tu. Hilo lipo. Wengine hesabu zao ni ndogo, na wengineo ni watu wa kheri wema, lakini wanachelewa pale kwenye uwanja wa hisabu, kwa sababu kila kitu lazima kidadisiwe, kipekuliwe, utafutwe ushahidi. Kwa hiyo wanachukua muda mrefu. Wallahu aalam. Na hili suala la ndevu ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hii ni misimamo ya watu wengine wanakuwa na tashdidi. Akipata kitu kidogo anakikuza kupita maelezo. Kuweka ndevu ni agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kila watu huwa wana shiari yao, utambulisho wao, mila, utamaduni. Sasa Mtume kawaagiza Waislamu waachie ndevu, yani waachie kabisa, wasizikate, wasizinyoe, lakini kuzitengeneza zikawa na muonekano sio kosa. Umefahamiana eh? Na waondoe sharubu au wapunguze sharubu ili watafautiane na majusi, kwa sababu majusi ndo walikuwa wana mila ya kuachia sharubu kubwa, ndevu wananyoa.
Ndo kama utambulisho wao, ukimuona tu huyu mtu wa mila fulani. Sasa Mtume akasema achieni ndevu kwa sababu ndo suna ya mitume, na ziko hadithi nyingi zinazozungumzia mambo hayo. Tofauti ya swali lako, yani je, hii ni wajibu au sunna muakada au vipi? Hili kafanye research mwenyewe. Lakini Mtume kashasema fanyeni hivi mtafautiane na hawa. Kinachotakiwa tena hapo samaan wa taa, tutekeleze. Sasa hakuna kudogosha, sasa hili dogo tu, hili nkitaka. Lolote alilosema Mtume tunapaswa kusikiliza na kutii. Wallahu aalam. Na utakapoliacha kwa kulidharau utakuwa unakosa, maana umemdharau aliyeagiza.
Nimeuliza, je, kuwaita wanawake ni sawa kwa sababu wametoa ndevu?
Hayo nakwambia tena ni tashdidi. Watu wanakuwa na misimamo ya tashdidi na lugha za kejeli, kuwapa watu majina mabaya haifai, hata Uislamu hautaki. Ndiyo hakufanya unavyotaka wewe afanye, lakini na lugha unayoitumia kusema naye pia haifai. Kwa Muislamu hafai kumwita mtu mwanamke kwa sababu kanyoa ndevu, hata kama kafanya kosa, lakini na lugha unayotumia kusema naye na wewe utakuwa unakosea. Wallahu aalam.
Zama zetu kuna hadithi inazungumzwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sataftariku ummati ala 73 firqa kulluhum fi nnar. Akasema, masahaba akamuuliza ni vipi kati ya makundi hayo 73 moja tu ndo peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ma ana alaihim ashabi. Sasa katika sisi tunakhtalifiana leo, kuna aya katika Sura Nisa inasema kwamba mtakapozozana katika jambo lolote rejesheni mahala muwili tu kwenye kitabu na sunna. Sasa hawa Waislamu hawahuku wanasema wapo kwenye ule, yani wapo kwenye ile jibu sahihi alilolisema Mtume ma firqatun najia, na hawa huku wanasema upande wao, lakini muelewano haupo.
Firqatu najia.
Je, na hawa wa zama zetu za leo wataingia kwenye hii hukumu ya kuapishana?
Hapana, hawaingii. Hawaingii, msije mkawekana maisara mkasema tuwapishane. Hawaingii. Hiyo kesi ya Mtume na hii hitilafu zenu tofauti bwana. Hiyo hadithi unayosema yenyewe inayo jawabu na ushaisema. Watatofautiana umati wangu wote wanaenda motoni ila kundi moja. Ni lipi? Anasema nililonalo mimi, umwe ndo ninokwenda mimi na maswahaba wangu. Sasa hapo pa kumfuata Mtume na maswahaba ndo kila mmoja kapabinafsisha, nasema mimi ndo ninomfuata Mtume na maswahaba, wengine wote wanakuwa sio. Sasa hitilafu hii tuiachie tu, hata kwenda kuihukumu Allah kama hii aya inavyosema. Lakini msije mkakaa mkaapishana wala si mkafanya mchezo huu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Rabbana ij'alna hudatan muhtadin wala taj'alna dallin wala mudillin silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbaka wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.